Mtaka amebainisha wilayani Bahi mkoani Dodoma katika mwendelezo wa ziara yake kuhusu maelekezo ya Rais, ukamilishaji anwani za makazi na postcode, kuhamasisha kiwango cha ufaulu pamoja na kuinua kiwango cha uchumi kwa kuibua miradi mbalimbali bunifu ya maendeleo. Mkuu huyo wa mkoa amesema Bahi ndio lango kuu la kuingilia makao makuu jijini Dodoma, hivyo haiwezekani kujenga kituo cha mabasi kwa kiwango cha chini cha shilingi milioni 20.
Sasa milioni 20 sio stendi ya hadhi ya Bahi. Milioni 20 ni stendi ya kata moja huko ndani ambako kuna magari yanatoka Bahi kwenda huko vijijini. Stendi ya Bahi unategemea mtu anayefikiria stendi ya Bahi. Bahi ndiyo gateway ya makao makuu, ndiyo Kibaha ya Dar es Salaam. Unatarajia mtu aone stendi kama ya Mbezi Mwisho, kile kistendi cha pale pembeni. Unatafuta mtu atakaye beautify hapa upande wa kulia au kushoto. Mtu akipita ageuka aseme hapo ni wapi, ndio umeingia Bahi. Kwa sababu future ya Bahi ndio inaenda kuungana na Nara. CMT, Masters, PhD, degree, stendi milioni 20, wote mnakubaliana stendi ya milioni 20 tukajenge. Sasa simuende kwenye kijiji. Milioni 20 mnajenga stendi wilaya ambayo iko kilomita 50 kutoka makao makuu ya nchi. Makao makuu. Maana pale tunapopakana pale Nara na ninyi kuja hapa kilomita ngapi? 20. Mtachekwa hadi na mbwa. Hapana. Hapana. Hebu oneni aibu ya mambo ya hivi. Oneni aibu ya mambo ya aina hii.
Pia mkuu huyo wa mkoa amesema haiwezekani wilaya ya Bahi iwe na maeneo mazuri ya kilimo lakini wananchi wake wawe maskini na tegemeo katika mikoa jirani. Hivyo ameagiza Februari 28, 2022 kukutana skimu zote 16 za umwagiliaji katika kuleta mapinduzi ya kilimo, huku pia akiagiza kuongeza kasi ya upimaji wa ardhi na kumtaka mkurugenzi wa Bahi kwenda kujifunza wilayani Kahama jinsi maeneo ya kimkakati yalivyopangwa. Kuhusu swala la elimu, mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi Mkunda amesema wilaya yake imeweka mikakati mbalimbali.
Tumesema mwaka huu tumekosa 2% kuingia top 10 kitaifa. Mwakani tunaingia top 10 kitaifa. Tunakuahidi. Kama walivyokuwa kwenye ile sherehe walivyokuwa nasifiwa kuwa mikoa, tunataka tukuingize kupitia Bahi kama jiji watashindwa. Kwa sababu jiji wanatufuatia kwa 85% na sisi tumeshajipambanua. Mshindani wetu upande wa elimu hayuko nje, yuko nje ya mkoa huu, tunashindana kitaifa. Kwa sababu wanaweza na wameshaniahidi wanaweza. Na hizo incentive sisi tumekwenda mbali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata mwalimu aliyesimamia miradi vizuri ya Uviko tumemtambua. Hilo ni katika kutengeneza viongozi. Kila jitihada ya mtu lazima ithaminiwe na itambuliwe, kwa sababu alitumia muda wake, alitoa, akafanya kitu cha tofauti.
Nao baadhi ya madiwani kutoka kata za wilaya ya Bahi walikuwa na haya ya kusema.
Sasa mimi najiuliza kwamba inakuwaje tunaonekana kwamba tuna vijana wasio na sifa, lakini sisi wanapokuja kutulilia na kuomba tuwasaidie, tukiangalia zile sifa tunakuta vijana wana sifa.
Mimi nakushukuru sana kwa sababu wewe ni kichwa mkuu wa mkoa kabisa. Hatuna ubunifu katika wilaya yetu ya Bahi. Wilaya ya Ibihwa na ni kata ya Ibihwa hapa kumetokea biashara kubwa sana ya nyanya na watu wanajitahidi kulima, lakini siri ni kuja kugundua asilimia kubwa ya nyanya zinatoka Dumila. Lakini na nyanya nyingi pale uwezekano halmashauri hatujaweza kufikiria tutengeneze hata mazingira, maana mazingira yale yanakubalika.
Tunaipokea changamoto uliyotupa na tunaenda kukaa kikao sasa kushauriana kutokana na changamoto uliyotupa ili tutoke kwenye hatua yetu tulionayo twende kwenye hatua nzuri zaidi. Kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wataalamu wakati fulani wanaweza wakaja na mawazo, lakini na sisi tunashauri nini kwenye hayo mawazo?
Kutoka wilayani Bahi mkoani Dodoma, ni mimi Faustine Gimu Galafoni.